Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari kutoka nchini Afrika Kusini na nje ya taifa hilo, mtalii mmoja raia wa Uholanzi ameng'atwa na nyoka katika sehemu za siri wakati alipokuwa akijisaidia chooni. Mtalii huyo wa kiume mwenye umri wa miaka 47 ambaye jina lake halijawekwa wazi ameripotiwa kupitia mtandao wa habari wa Urology kuwa amekumbwa na mkasa huo mara baada ya nyoka aliyekuwa amejificha katika sinki la choo kuibuka na kumng'ata, katika kile kinachoelezwa kuwa ni kisa cha kwanza cha nyoka kumng'ata mtalii katika sehemu za siri wakati akijisaidia katika maeneo ya utalii katika taifa hilo la Afrika Kusini. Mtalii huyo alilazimika kungoja kwa saa 3 kabla ya kupata usaidizi na kusafirishwa kwa helikopta hadi katika kituo cha karibu cha afya ambako watu waliopatwa na matatizo mbalimbali ikiwemo kujeruhiwa na hata kushambuliwa kufanyiwa matibabu ambacho kipo umbali wa maili 220. Inadaiwa kuwa sehemu zake za siri zinazohusisha uume pamoja na korodani vilibainika kuwa vimeathiriwa pakubwa, ikiwa ni pamoja na kuonekana kuvimba, kubadilika rangi na kuwa rangi ya zambarau, sambamba na kukumbwa na maumivu makali yaliyomsababisha mtalii huyo kulazwa. Inadaiwa aliripotiwa kutapika na kuhisi maumivu makali katika sehemu ya tumbo na sehemu ya juu ya kifua, ingawa sasa taarifa zinasema kwamba mtalii huyo anaendelea vyema. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisite kutufuata katika blog yetu ya SNS. Unaingia Google na kusearch www.sns.co.tz, ambako pia tuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote ule kwa ajili yako wewe hapo ambaye unatufuatilia muda wote. Mimi naitwa Harith Jaha.